Hapa. Ulitupa siku ya jana, ukasema nasi tukakusikiliza. Umetupa siku nyingine hii Bwana. Ninaomba neema iliyozidishwa kwa ajili ya siku hii ifunuliwe sasa, e Bwana. Maandiko yanasema neema ya Mungu imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa kila uovu. Naomba neema yako ifunuliwe mahali hapa. Neno la Mungu lifunuliwe mahali hapa. Siri za ufalme zifunuliwe mahali hapa. Kama ilivyoandikwa katika ile Wakorintho wa kwanza sura ya 2, mambo ambayo haya macho hayakuwahi kuona, masikio hayakuwahi kusikia, wala hayakuwahi kuingia katika moyo wa mwanadamu. Mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Mambo hayo Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Ninaomba siku hii sasa yafunue mambo hayo kwetu. Zifunue siri za mbinguni. Kama Yesu alivyowaambia mitume akasema, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Naomba tujulishe siri za ufalme wa mbinguni. Tuweze kunufaika na jina la Yesu. Tuweze kunufaika na wokovu. Tuweze kunufaika na kuwa watoto wa Mungu mkuu namna hii. Tuweze kufaidika na thamani yetu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Nitumie mimi mtoto wako kunena neno lako kwa uaminifu. Nisiongeze maneno yangu ambayo hukuyakusudia mimi kuyasema. Roho Mtakatifu akamate kinywa changu kunena, e Bwana. Kile kitokalo kinywani mwangu litoke kwako katika jina la Yesu. Mjalie kila mtu anayepata neema ya kusikia, roho ya kulipokea hili neno, na roho ya utayari wa kubadilika, na roho ya utayari wa kulitendea kazi, na roho ya kulipokea kwa furaha katika jina la Yesu. Ule ugumu wa mioyo, ule ugumu wa kutokusikiliza, ule ukawaida wa kupokea neno na kwa ukawaida, e Mungu uondolewe mioyoni mwetu, ukaachiliwe moyo wa unyenyekevu na utayari katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, saa hii litukuze jina lako. Amen. Basi tunaweza tukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamegoma kuitika. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Itabidi tu tunafanya semina asubuhi, labda mtakuwa mmechangamka, maana inaonekana hii jioni watu wamechoka kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Haya, wale ambao hawanifahamu, naomba niwafahamu ambao hawanifahamu. Okay. Basi hiyo ni ishara nzuri kabisa ya kwamba sisi wote hatujafanya kazi yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tulikubaliana tutafute ambao hawanifahamu. Wote tulioko hapa mnanifahamu. Kwa hiyo kazi yetu ya uinjilisti hatujafanya. Tumegoma. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Basi Mungu akusaidie kabla ya wiki hii kuisha huo umeleta mtu asiyenifahamu. Mlazimishe hata kama hataki, mwambie twende, mimi siwezi leo kwenda kanisani bila wewe. Bwana asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Okay. Twende kwenye neno la Bwana. Tunajifunza somo linalosema nafasi ya Mungu kuwa upande wako katika kuhakikisha kuwa unashinda. Nafasi ya Mungu kuwa upande wako katika kuhakikisha kuwa unashinda. Wangapi hawakuwepo jana? Jana hukuwepo. Kwa nyinyi mnapokezana kuja. Bwana asifiwe. Yaani waliokuwepo jana leo hawajaja, ambao hawakuwepo jana wamekuja leo. Sasa inawezekana kesho waliokuwepo jana na leo wasiwepo wakaja wa kesho. Sasa mjitahidi jamani, muwe mnakuja consistently. Kwa sababu kwa idadi ya walionyosha mikono kwamba hawakuwepo jana, maana yake tunatakiwa tuweke hivi viti virudi huku. Hawakuwepo jana wangekuja na wenyewe leo. Bwana asifiwe. Tujitahidi consistently. Sijui huko madarasani kwenu kukoje, lakini ninataka kuamini ya kwamba kuna ambao tu wameamua kutokuja. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Nafasi ya Mungu kuwa upande wako katika kuhakikisha kuwa unashinda. Tunasoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Warumi 8 mstari wa 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, Ni nani aliye juu yetu? Tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Sasa jana niliweka utangulizi wa mambo mengi ambayo siwezi kuyarudia kwa sababu tuna safari kubwa tunakokwenda. Lakini ninachotaka uone kwenye msingi ni kwamba huo mstari tunaozungumzia unazungumzia mahusiano ya mtu na Mungu, lakini kwenye namna ambayo ina define side, ina define upande, ikisema Mungu anaweza kukaa upande wa mtu, Mungu akiwa upande wetu. Lakini ghafla anasema kwamba kuna uwezekano wa mtu kuwa juu ya mtu ama ya kitu kuwa juu ya mtu endapo Mungu hayuko upande wa huyo mtu. Maana ndiyo hesabu ya huo mstari, kwamba Mungu akiwa upande wetu hakuna anayekuwa juu yetu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu asipokuwa upande wetu, kuna uwezekano wa mtu au kitu au nguvu fulani kuwa juu yetu. Lakini endapo Mungu yuko upande wetu, ile fact ya kwamba Mungu yuko upande wetu inazuia kisiwepo cha kuwa juu yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nikasema Paulo anaanza kwa kusema tuseme nini juu ya hayo. Hayo ni yapi? Yanaanzia mstari wa 26 wa hiyo Warumi 8 kuanzia 26. Anayaeleza hayo yanayomfanya aseme tuseme nini juu ya hayo. Na ukisoma hayo mistari hapo katikati, anazungumza habari za Roho Mtakatifu kutusaidia kwenye maombi, anazungumza habari za nia za watu, anazungumza habari za Mungu kuwapatia watu wake mema, na anazungumzia habari za watu wake Mungu aliowaita na kuwachagua. Kwa nikasema anaongea habari za mambo manne: maombi, nia za watu, Mungu kudili na watu kuwapa mema, lakini na mahusiano ya watu na Mungu. Halafu ndipo Paulo anasema sasa tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu. Maana yake Mungu anatakiwa kuwa upande wako kwenye kuomba. Yaani unapoomba yale maombi ni lazima Mungu awe upande wako. Ndio maana jana nilianza kuweka zile positions nne ama nafasi nne za Mungu kuhusiana na watu, levels nne. Kwa maana ya kwamba Mungu anaweza akakaa ndani yako, anaweza akakaa pamoja nawe, anaweza akawa juu yako. Na leo ninazungumzia level ya nne ya Mungu kukaa ndani yako. Kukaa upande wako, I mean. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapaswa kuwa upande wako unapoomba. Mungu anapaswa kuwa upande wako unapoweka nia zako. Kwa mfano tunasema weka malengo yako kwa mwaka huu. Mungu awe upande wako kwenye hayo malengo unayoweka. Haleluya. Mungu anaweza kuwa ndani yako ila asiwe upande wako kwenye hilo jambo. Yumo ndani mwako lakini hakubaliani na wewe. Bwana asifiwe. Yupo lakini kwenye hili anasema hilo ni la kwako, umeamua mwenyewe. Haleluya. Hayuko upande wako. Kwa hiyo unapoomba, unapoweka nia zako, lakini pia kwenye mfumo wa Mungu kusema, Mungu anapaswa kuwa upande wako ili akupe mema. Asipokuwa upande wako huwezi ukapata mema yanayotoka kwenye mkono wa Bwana. Na kwenye uhusiano wako na yeye, Mungu anapaswa kuwa upande wako. Ndio Paulo anasema tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia siku ya leo mpaka ile siku ya mwisho tutakuwa tunachambua hichi kipande cha Mungu kuwa upande wetu. Haleluya. Na jana nilisema hivi, ukiusoma huu mstari wa Warumi 8:31 ni mstari wa kimashindano ama ni mstari wa kivita. Bwana asifiwe. Kwa sababu Paulo anasema Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Ile juu yetu ni neno linaloashiria domination, linazungumzia subjugation, linazungumzia utawala ama kuwa chini ya, kuwekwa under control ya kitu fulani. Sasa anasema Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Maana yake tafsiri yake ni kuwa kule kuwa kwa hicho kitu juu yako ni kitu ambacho hakikutakiwa kuwepo endapo Mungu alikuwa upande wako. Bwana asifiwe. Lakini hicho kitu Juu yako, kwa sababu Mungu hayuko upande. Kwa hiyo ukiconstrue, ukitafsiri hicho kitu katika mazingira ya roho, unagundua ya kwamba hicho kitu kinakuwa kinapambana kupata nafasi ya kuwa na mpenyo wake ni pale ambapo Mungu hayupo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lugha ya kimashindano, ni mstari ulio ya kivita, kwamba kuna uwezekano wa mtu ama kitu ama nguvu fulani kumdominate mtu wa Mungu endapo Mungu hayupo upande wake. Kwa mstari wa kivita ni mstari wa kimapambano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ule mstari unaweka ajenda ndani ya watu kutafuta kuhakikisha kwamba wako na Mungu upande wao, ili wafanyeje? Wasije wakajikuta wako chini ya nguvu nyingine. Haleluya. Mstari unaweka ajenda ndani yetu kutafuta Mungu akae upande wetu. Mungu kuwa upande wako maana yake nini? Mungu maana yake nini? Hii microphone, Mungu hebu nisaidie. Mungu kuwa upande wako maana yake ni nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Okay, kabla sijaenda huko nataka niseme hivi. Mimi ni mhubiri wa practical gospel. Haleluya. Sio wa theoretical gospel. Injili na yenyewe ina dimensions tofauti. Kwenda darasani unasoma theory na kuna wakati unaambiwa haya ka practice. Sasa injili nayo ina theoretical gospel na practical gospel. Theoretical gospel inakupa ufahamu, alafu wewe unabaki hujui cha kufanya. Fiwe. Yaani itakuonyesha tatizo kwamba wewe ni mwenye dhambi, alafu inashindwa kukuvusha namna gani ya kuiacha dhambi. Hiyo ni theoretical gospel. Practical gospel inatakiwa kukupa skill, inatakiwa kukupa ujuzi wa namna gani ya kuvuka hapo ulipopasikia. Hallelujah. Kwa hiyo when I preach, I preach practical gospel yenye skill ndani yake ya nini kifanyike. Hallelujah. Kwa hiyo unaponisikiliza, unatakiwa kunisikiliza kwenye sikio la mtu anayejiandaa kufanya kitu fulani. Hallelujah. Sio anayesikiliza tu ili aishie hapo. Anayejiandaa kuchukua hatua. Kwa sababu maandiko yanasema mtu anayelisikiliza neno la Mungu asilitendee kazi anakuwaje? Anafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya pepo zilipovuma ile nyumba ikaanguka. Lakini mtu anayelipokea neno la Mungu na kulitendea kazi, Biblia inamfananisha na mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwa hiyo lisikilize neno la Mungu kwenye sikio la mtu aliye tayari kulifanyia kazi. Hallelujah. Okay, turudi sasa kwenye somo. Ni nini maana ya Mungu kuwa upande wetu? Sasa nitakuelezea hizi maana katika vipande tofauti tofauti, kwa sababu Mungu kuwa upande wako sio maana moja au haina maana moja, ina maana tofauti tofauti, na mimi nitakupitisha kwenye baadhi ya maana hizo kibiblia na kukuonyesha jinsi zinavyofanya kazi. Maana ya kwanza, Mungu kuwa upande wako, maana yake ni kuwa Mungu anakusaidia. Mungu anakusaidia kwenye mapambano ulionayo. Maana ya kwanza ya Mungu kuwa upande wako, haleluya, haleluya, ni kwamba Mungu anakusaidia. Mungu anakusaidia kwenye mapambano ulionayo. Haleluya.
Haleluya. Mungu anakusaidia kwenye mapambano ulionayo. Iandike hiyo kwa sababu nitadili nayo zaidi kesho. Maana ya pili ambayo nitadili nayo leo, nimetanguliza hiyo kwa sababu ndio inayotoka kwenye mstari straight. Maana ya pili ni kwamba Mungu, yani Mungu kuwa upande wako, maana yake nini? Mungu hapingani na wewe kwenye kile unachokifanya. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini Mungu kuwa upande wangu? Nimesema maana ya kwanza ni kwamba Mungu anakusaidia. Mungu yuko upande wangu. Kwa nini? Mungu ananisaidia kwenye mapambano niliyo nayo. Okay, nisikilize vizuri. Jana tulisema Mungu anaweza kuwa upande wako, Mungu anaweza kuwa ndani yako, Mungu anaweza kuwa juu yako. Ngazi ya Mungu kuwa upande wako inategemeana na mojawapo ya ngazi hizi tatu kwanza kuwapo. Nisikilize vizuri. Mungu kuwa upande wako inategemeana na ngazi hizi tatu mojawapo kuwepo. Ama Mungu awe ndani yako, ama Mungu awe pamoja nawe, ama Mungu awe juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana izungumzia. Maana pili nimesema ni Mungu hapingani na wewe kwenye jambo unalolifanya. Okay, ngoja nikupe mistari ya Biblia kwanza kwenye hili, alafu tutaendelea mbele vizuri zaidi. Kitabu kile cha Marko sura ya 9. Marko sura ya 9 mstari wa 40. Marko sura ya 9 mstari ule wa 40, Biblia inasema hivi: kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Cheki hayo maneno ya Yesu. Kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Tunazungumzia maana namba 2. Nimekwambia ile maana namba 1 tuta dig deep. Nimekupa tu dondoo kidogo ya hiyo maana namba 1 ili usibakie huelewi. Lakini tuta dig deep kesho kwenye hiyo maana namba 2, namba 1. Lakini leo tunataka tudili na maana namba 2. Bwana asifiwe. Ambayo ni kwamba Mungu hapingani na wewe. Kujua ama maana ya kwa ni nini maana yake Mungu yuko upande wangu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu hapingani na wewe kwenye kile unachokifanya au kwenye jambo hilo ulilonalo. Bwana asifiwe. Kama Mungu hakupingi, God is not against you, then Mungu yuko upande wako. Hallelujah. Yesu anatuambia kwenye Marko 9:40, asiye kinyume chetu yuko upande wetu. Kwa hiyo tunaanzia hapo. Asiye kinyume chetu yuko upande wetu. Kwa hiyo yeyote ambaye yuko kinyume changu hayuko upande wangu. Inaweza ikatokea Mungu akawa kinyume cha watu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kutokea Mungu akawa kinyume cha watu, ama Mungu akawapinga watu. Inaweza kutokea kabisa, sio maajabu. Kitabu cha Kutoka sura ya 25. Kitabu cha Kutoka sura ya 25. Twende hapa. Kutoka sura ile, sorry, sura ya 14, sura ya 14 mstari wa 25. Kutoka sura ya 14 mstari ule wa 25. Kutoka sura ya 14 mstari wa 25. Unasema hivi. No. Sio mstari wa 25, maana Kutoka 14. Okay. Kutoka 14 mstari wa 25, sorry.
Sijaona vizuri hapa. Akayaondoa magurudumu yao. Hii ni habari ya Mungu alivyokuwa anawatoa wana wa Israeli Misri, anawapeleka Kanani. Wameingia kwenye bahari, yani wale wa Israeli wanavuka bahari, wa Misri walipofika na wenyewe wakafuatisha kwenye ile njia ambayo Waisraeli walikuwa wanapita kwenye bahari. Sasa katikati ya bahari Mungu akalichungulia, ule mstari wa 24 akasema, ikawa katika zamu ya alfajiri Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Sasa mstari wa 25 ndo nataka uone. Akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito, na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Haleluya. Bwana anawapigania against, anawapigania kinyume chetu. Wamisri walipokuwa wanaofuatisha Israeli, walipoona njia imepasuka, hawakujua hiyo njia imepasuliwa na nani. Haleluya. Wao wakasema kama njia ipo na sisi twende. Kwa hiyo wakazama katikati ya maji, wanawafuatisha Israeli kwa sababu njia ni nyeupe. Maandiko yanasema walipofika zamu ya alfajiri, Mungu akawachungulia kwenye wingu akasema, mmefikia wapi? Akasema, okay, hapo ni pazuri. Bwana asifiwe. Manake alikuwa anawavutia vutia wajaejae kwanza kwenye maji, wasije wengine wakapona nchi kavu kule. Kwa hiyo akawavutia wakajaa kwenye maji, akawachungulia akasema yes, hapo ndipo penyewe. Alafu maandiko yanasema akatengua magurudumu ya magari yao. Israeli walikuwa kwa miguu, Wamisri wana magari yao. Sio magari kama haya sasa hivi mavogi. Yalikuwa ni mikokoteni inayoendeshwa na mapunda na mafarasi. Kwa hiyo kwa magari enzi hizo. Bwana asifiwe. Sio kafikiri kwamba kulikuwa kuna BMW huko. Yalikuwa ni magari ya magurudumu, magurudumu yenyewe yalikuwa ni mamiti tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maandiko yanasema Mungu akayaondoa magurudumu yao, magari yao yakawa mazito. Walipoona magari yamekuwa mazito hayawezi kutembea, Wamisri wakasema tukimbie. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anawapigania Israeli kinyume chetu. Manake Mungu anapingana na sisi, hayuko upande wetu, yuko upande wa wale. Tukimbie tusije tukaangamia. Waligundua ghafla ya kwamba wanapasuu mtu ambaye Mungu yuko upande wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapigana kinyume chetu. Wakataka kukimbia. Ukiendelea mbele, Biblia inasema Mungu akarudisha maji, akarudisha maji huku na huku, yakawafunika, akawatosa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kwanza uone ni kwamba Mungu anaweza kumpinga mtu. Haleluya. Anaweza akakupinga kwenye unachokifanya, anaweza akakupinga kwenye unachokitekeleza, anaweza akakupinga kwenye jambo lolote ambalo yeye anaona anastahili kukupinga. Haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akiwa anakupinga, maana yake wewe uko peke yako na Mungu hayuko upande wako. Okay. Inaweza ikatokea mtu ana Mungu ndani yake au ana Mungu juu yake, lakini Bwana akampinga. Haleluya. Sijui unanielewa kitu ninasema, mtu wa Mungu. Nisikilize sawa sawa. Inaweza ikatokea mtu ana Mungu juu yake au ana Mungu ndani yake na Bwana akampinga. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa mfano. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15, habari za Sauli. Sauli alikuwa amepakwa mafuta na Samueli. Alikuwa ana roho wa Bwana ndani yake. Alikuwa ana nguvu za Bwana juu yake. Mungu akampa maagizo Sauli. Akamwambia nenda kapigane na Amaleki, angamiza kabisa, waangamize kila kitu, na mfalme wao Agagi umuue, usichukue chochote. Sauli akasema naam Bwana, kaenda vitani. Walipokuwa vitani wanapigana, wakakuta kule kuna ng'ombe wazuri, kuna wanawake wazuri. Wakasema aisee, tunawezaje kuwaua hawa wote? Wakasema basi ngoja Tuue watu wote na wanawake watu waue, lakini hawa ng'ombe wazuri tuwachukue. Maandiko yanasema ilikuwa ni sauti ya watu ambayo Sauli aliogopa. Kwa hiyo alipokuwa anarudi, Mungu akamwambia Samueli, najuta kwamba nimemfanya Sauli kuwa mfalme. Haleluya. Akarudi Sauli kwa Samueli. Samueli alipokwenda kumlaki, akamwambia ni nini hichi ulichokifanya? Akasema mimi nimefanya yote Bwana aliyoniagiza, nimetekeleza amri za Bwana. Sauli anamwambia ni nini sauti hii ya milio ya ng'ombe na wanyama na kondoo ninayoisikia? Akasema hao tumewaacha tuje tumtolee Bwana sadaka. Samueli anamwambia Sauli, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa kuwa wewe hukuitii sauti ya Bwana, Bwana amekukataa usiwe mfalme. Biblia haisemi Mungu aliondoka ndani ya Sauli hapo hapo. Bwana asifiwe. Ila Mungu alikuwa anampinga Sauli tangu saa hiyo. Haleluya. Unasema hiyo ilitokeaje? Muulize Daudi alipopata nafasi ya kumwangamiza Sauli alisemaje? Wawezaje kumgusa masihi wa Bwana? Maana yake mafuta yaliyo juu ya Sauli hayajaondolewa. Huwezi ukamgusa kwa sababu eti Mungu anampinga. Huyu ni masihi wa Bwana. Kwa hiyo Mungu alikuwa anampinga, lakini bado yuko naye. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio maana unaweza kukuta mtu, kwa sababu Mungu akiwa pamoja nawe au akiwa juu yako au akiwa ndani yako, kuna operations zake anazozifanya. Yaani ile position inampa kufanya vitu vingine, ina limit kwenye vitu vingine ambavyo vinategemeana na nafasi nyingine kama ya kuwa upande wako. Kwa hiyo yale ambayo anatakiwa Mungu afanye akiwa upande wako hafanyi, lakini yale ambayo anatakiwa afanye akiwa ndani yako anafanya. Kwa hiyo unakuta mtu anafikiri ya kwamba kwa sababu hili limefanyika kutoka kwa Bwana, Mungu yuko upande wangu. Kumbe lile alilofanya ni la Mungu akiwa ndani yako, ambalo halijaathiriwa na ulichokifanya, kilichofanya asiwe upande wako. Ndio maana unaweza kukuta kuna mtu anamtumikia Mungu lakini ana dhambi zake kibao huko. Akisimama kwenye madhabahu uwepo wa Bwana unaonekana. Kwa nini? Kwa sababu miujiza haitegemeani Mungu kuwa upande wako, inategemeana Mungu kuwa juu yako. Haitegemeani Mungu kuwa ndani yako, inategemeana Mungu kuwa juu yako. Jana nilikufundisha habari hiyo. Kwa hiyo Mungu anapokuja kwenye kanisa kulihudumia kanisa, anakuja kwa ajili ya upako ulio juu ya mtu, kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana, sio kwa sababu ya Mungu aliye ndani yako. Wewe unaweza usiwe na Mungu ndani yako na bado Mungu akakutumia. Haleluya. Sasa watu wengi wakiona kitu cha namna hiyo wanafikiri Mungu yuko upande wao na anawasupport. Kwa hiyo wanaendelea kwenye mambo yao ya ajabu ajabu. Mbona jana nilikaa kwenye madhabahu na vitu vikaonekana? Mungu anasema wewe subiri, adhabu yako ipo. Haleluya. Akikaa kama ni mwimbaji, akishika microphone akiimba, anaona watu wamebubujika, anafikiri ya kwamba Mungu hajaona matatizo alionayo, hajaona uovu alionao. Kumbe ni kwa sababu Mungu yuko juu yake, lakini hayuko ndani yake wala hayuko upande wake. Haleluya. Yeye akitoka hapo anasema Mungu ameonekana kweli kweli. Ni kweli Mungu ameonekana kwa sababu ya upako ulio juu, lakini ndani yako hamna kitu. Bwana asifiwe. Okay. Dalili za kwamba Mungu anakupinga au okay, ngoja niseme mambo yanayoweza kufanya Mungu akupinge ni yapi? Nizungumze hilo. Mambo yanayoweza kufanya Mungu akupinge ni yapi? Nitaongea mambo mawili tu leo. Haleluya. Sikiliza, tunazungumzia Mungu kuwa upande wako, na nimesema maana mojawapo, maana yetu tunayoizungumzia leo ni kwamba Mungu hapingani na wewe. Mungu amekupa go ahead. Mungu amekupa recommendation. Mungu amekupa ruhusa. Ukienda kwenye lugha ya Kibiblia inasema nimepata kibali kwa Bwana. Ndio maana ukienda kwenye kila mahali unasikia kama nimepata kibali kwako, kama nimepata kibali, kama nimepata kibali. Ile kama nimepata kibali maana yake ni kama Mungu haupingani na mimi kwenye hili jambo, kama uko upande wangu. Ndio maana utasikia lugha ya kama nimepata kibali, ikiwa nimepata kibali, ikiwa nimepata kibali. Maana yake ni kwamba Mungu kama haupingani na mimi, kama uko upande wangu, basi iwe hivi, basi iwe hivi. Bwana asifiwe. Sasa kuna mambo ambayo yanaweza kufanya Mungu akupinge. Namba moja ni kuasi maagizo ya Mungu.
na kukataa kutubu, kuasi maagizo ya Mungu. Nimekupa hapo mfano wa Sauli, ni mfano mzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Soma pia kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 26. Mambo ya Walawi sura ya 26. Ule mstari wa 3 mpaka wa 12, wa 14 hadi wa 22 na wa 27 hadi wa 30. Sasa siwezi kusoma mistari yote hiyo kwa sababu tunakimbizana, dakika zinakimbia, kazi inafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ile Mambo ya Walawi sura ya 26 nikusomee mistari kadhaa. Angalia ule mstari wa 3 pale, alafu nitaruka kidogo baadaye. Anasema hivi ule wa 3: kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitazinyeshea mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashamba. Hapo anatoa kwanza baraka, anasema hapo ni kama mmeyashika maagizo yake na kuyafanya. Ananena baraka, ananena baraka. Alafu cheki mstari ule wa 14 hadi wa 22, anasema lakini msiponisikiliza wala hamtaki kufanya maagizo hayo yote, nanyi mkizikataa amri zangu na roho yenu ikichukia hukumu zangu, hata ikawa hamtaki kuyafanya agano langu, mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamrisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu na kuidhoofisha roho, nanyi mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila, nami nitauelekeza uso wangu kinyume chenu. Bwana asifiwe. Hawa wachukiao watawatawala juu yenu. Kumbuka, Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Haleluya. Fuatilia vizuri mistari ya Biblia. Nami nitauelekeza uso wangu kinyume chenu. Ule mstari wa 17 unasema hivyo. Nanyi mtapigwa mbele ya adui zenu, hawa wachukiao watawatawala juu yenu. Manake hawawezi kuwatawala kama mimi sipo kinyume chenu. Ili wawatawale ni lazima mimi nije kinyume chenu. Ndio maana nimekueleza ule mstari wa Warumi 8:31, maana yake ni kwamba ili kiwepo kitu cha kukuweka kiwe juu yako, ni lazima Mungu asiwe upande wako. Ndicho anachowaambia wana wa Israeli, kama mkikataa maagizo yangu, mkichukia neno langu, mkichukia agano langu, mimi na mimi nitawatenda jambo hili, nitauondoa uso wangu, alafu nitakuwa kinyume chenu. Madhara yake ni nini? Cha kwanza anasema adui zenu watawatawala. Haleluya. Kwa kuondoka, Mungu akishaondoka upande wako, the first thing inayo happen kama impact yake ni utawala kutoka kwa adui. Yaani Mungu asipokuwa upande wako, ghafla adui anapata legitimacy ya kukutawala. Sasa sio lazima aje akutawale roho yako, anaweza akatawala biashara yako, kwa sababu Mungu hayuko upande wako, sio kwenye roho yako, ila kwenye biashara yako. Yaani maana yake Mungu kuwa upande wako, anaweza akawa upande wako kwenye jambo moja, asiwe upande wako kwenye jambo lingine. Ndio maana ni lazima umfuatilie Mungu na kumuelewa kwenye kila dimensions tofauti tofauti. Unaweza ukawa na Mungu kwenye huduma, yuko upande wako, lakini ukienda kwenye familia yako kuna mambo unafanya, Mungu hayuko upande wako. Kwa hiyo unakuta mtumishi mzuri sana kanisani, lakini nyumbani kwake kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Huku kanisani anatuombea sisi wengine wote tunapona, mapepo yanatoka, nguvu za giza zinaanguka. Ukienda nyumbani kwake unasema mbona kuna matatizo makubwa namna hii? Ni kwa sababu amejua kuwa na Mungu upande wake kanisani, lakini hajui kuwa na Mungu upande wake nyumbani kwake. Kwa hiyo adui anapata nafasi ya kutawala nyumbani, anakosa nafasi ya kutawala kanisani. Ndio maana cheki maisha ya walokole wengi wamefanikiwa kuwa na Mungu upande wao kwenye maombi, lakini hawana Mungu upande wao kwenye uchumi wao. Kwa sababu wameelewa maagizo ya Mungu kwenye maombi, lakini hawaelewi maagizo ya Mungu kwenye uchumi. Kwa hiyo uchumi wa walokole wengi sana hauna Mungu upande wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa upande mmoja wa kuwa na Mungu, wa kuwa Mungu upande wetu. Tunaweza tukafurahia mapepo kutoka, tunaweza tukafurahia nguvu za giza kuanguka, tunaweza tukafurahia watu kuokoka. That's very good. Lakini Biblia inasemaje? Mtapata mara 100 kwenye ulimwengu huu na uzima wa milele kwenye ulimwengu ujao. Kwani lazima na yale ya ulimwengu huu tuyapate vile vile. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anawaambia Israeli, mkikataa maagizo yangu, Mimi nitakuwa kinyume chenu. Nikisha kuwa kinyume chenu, adui zenu watawatawala. Kwa hiyo adui hana ruhusa ya kukutawala ikiwa Mungu hajaja kinyume chako. Yaani the fact kwamba Mungu yuko upande wako inaweka barrier, adui hana ruhusa ya kukutawala. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Okay. Niseme jambo la pili linaloweza kufanya Mungu akupinge, kwa sababu ninazungumzia mambo yanayoweza kufanya Mungu akupinge. Tunatafsiri maana ya Mungu kuwa upande wetu kwenye tafsiri ya kwamba Mungu hapingani nasi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe na chronology ya kufuatilia kidogo ili usije ukachanganya kwamba hiki kinahusiana na kitu gani. Tunatafsiri maana ya Mungu kuwa upande wetu ni nini? Tunasema maana yake mojawapo ni kwamba Mungu hapingani na wewe kwenye unachokifanya. Mambo gani yanayoweza kufanya Mungu anipinge? Ndio tunayozungumzia sasa. Moja ni wewe ukatae maagizo ya Bwana. Usifanye maagizo ya Bwana. Umegoma kutubu. Nimekupa mfano wa Sauli, alikataa maagizo ya Bwana, Mungu akasema na mimi nimekukataa. Jambo la pili linaloweza kufanya Mungu akukatae ni kiburi. Kiburi, kiburi. Mwambie mwenzio kiburi. Kiburi ni tiketi namba 1 ya Mungu kumkataa mtu au Mungu kumpinga mtu. Kiburi. Yaani wewe kama unataka kupingwa na Mungu, uwe na kiburi. First, yani wala huhitaji kuzurura sana kupata kupingwa. Uwe na kiburi. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Yakobo sura ya 4 mstari ule wa 6. Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Inabidi tuje tujichangishe jamani, tuweke taa inayomulika hapa, maana sasa tunasoma kaa tuko nani? Tuko kule Mwigundu. Unafahamu Mwigundu wewe kweli? Bwana asifiwe. Mwigundu ni kwa kijijini kwetu, yani tunasomea vile unasoma na kitochi, unafuatilia mstari kwenye hivi. Kwa hiyo sasa tusije tukasoma kama watu wa Mwigundu. Bwana asifiwe sana. Yakobo sura ya 4 mstari ule wa 6. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Umefika eh? Unasema hivi: lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Very straight. Mungu huwapinga wajikuzao. Mungu huwapinga wajikuzao. Okay, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5. Unasema hivi: vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Biblia inasema straight kwamba Mungu akiona kiburi tu anakuja kukupinga. Bwana asifiwe. Yaani haisemi kuna negotiation yoyote, haiweki namna ambayo unaweza kufikiri Mungu atanegotiate na mtu mwenye kiburi. Inasema Mungu akishaona kiburi ndani ya mtu anampinga huyo mwenye kiburi. Akiona mnyenyekevu anampa neema. Mungu huwapinga wenye kiburi. Ayubu sura ile ya 40 mstari wa 12. Nataka nikupe mistari hii kadhaa ikuonyeshe kiburi kilivyokaa na madhara yake. Ayubu sura ya 40 mstari wa 12. Ayubu sura ya 40 mstari wa 12 unasema hivi: mtazame kila mtu mwenye kiburi ukamshushe. Bwana asifiwe. Nataka tuishie hapa. Mtazame kila mtu mwenye kiburi ukamshushe. Yaani ni maombi ya Ayubu, anamwambia Mungu, wewe chunguza chunguza huko duniani, ukiona tu kuna mwenye kiburi mshushe. Haleluya, haleluya. Ni mstari mbaya kweli. Mtazame kila mtu, kila mtu. Ukienda pale USCF, Mungu mtazame kila mwenye kiburi, shusha chini. Ingia pale Tanzania, Mungu mtazame kila mwenye kiburi, mshushe chini.
Yalikuwa ni maombi ya mtakatifu wa Mungu haya. Yalikuwa ni maombi ya mtu wa Mungu huyu. Lakini anaomba kwa msingi upi? Anajua ya kwamba Mungu anawapinga wenye kiburi. Hawezi kuomba nje ya neno la Bwana. Kwa hiyo ndani yake anaelewa hilo kitu. Yaani maombi yake yanaenda sawa sawa na neno la Mungu. Kwa hiyo anaomba, anasema Mungu, wenye kiburi wote shusha chini. Haleluya, haleluya. Okay, Mithali 16 mstari wa 5. Mithali 16 mstari wa 5. Mithali 16 mstari wa 5. Kiburi ni mahali pa hatari sana, mtu wa Mungu. Kiburi ni mahali pa hatari sana. Mithali 16 mstari wa 5 anasema hivi: kwa rehema na kweli, kwa rehema na kweli uovu husafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Kwa rehema na kweli, kwa rehema na kweli uovu husafishwa. Kwa hiyo uovu unasafishwa kwa rehema na kweli. Haleluya. Kwa hiyo kiburi kinaondolewa kwa rehema na kweli. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Ndivyo Yesu alivyosema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo kiburi kinaondoka, kwa sababu kiburi ni uovu. Kwa hiyo kiburi kinaondoka pale zinapokuja rehema. Rehema zinakujaje? Lazima kwa kuna toba. Bwana asifiwe. Yaani ili kiburi kiondoke ni lazima kwa kuna toba. Toba ambayo italeta rehema za Bwana kwa huyu mtu mwenye kiburi. Alafu neno la Mungu lije kama kweli ili liweze kumuondoa kwenye msingi ulioweka kiburi ndani yake. Okay, unajuaje kwamba una kiburi? Bwana Yesu asifiwe. Unajuaje kwamba nina kiburi? Au nawezaje kutambua kwamba kiburi kimo around here there is kiburi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dalili za mtu mwenye kiburi kibiblia. Sizungumzii kisaikolojia, sizungumzii kidunia. Kwenye tafsiri ya kibiblia, dalili za mwenye kiburi. Kwa sababu sometimes watu wengi wanafikiri hawana kiburi, kumbe wana kiburi. Miaka ya nyuma sana niliwahi kukutana na incident ambayo Roho Mtakatifu alinikamata kwenye maombi pale Mwenge TAG saa 6 usiku. Tulikuwa kwenye maombi na rafiki yangu mmoja hivi, tulikuwa kwenye mkesha wa watu wawili tu. Alafu tulikuwa kwenye yale maombi, tukajikuta Roho Mtakatifu ameleta agenda ya kutuondolea kiburi. Haikuwepo kwenye mpango wetu kwa sababu hatukujiona kama tuna kiburi cha aina yoyote. Kwa hiyo tukashangaa hiyo agenda imeshushwa kwetu sisi wote wawili. Roho Mtakatifu anatueleza tuombe kuhusu kutuondolea kiburi. Nikasema, Mungu, mimi mbona sina kiburi? Sina kiburi jamani, mimi mtoto wa watu natii kabisa kila kitu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaanza kutupitisha kwenye maandiko kuona mtu mwenye kiburi anafananaje. Haleluya, haleluya. Nikupe dalili kadhaa za mtu mwenye kiburi ili tupate nafasi ya kuomba. Dalili ya kwanza au kitu cha kwanza kinachokuonyesha kwamba kuna kiburi, moja ni kutokuogopa wakuu. Kutokuogopa wakuu au wenye mamlaka. Kutokuogopa wakuu au wenye mamlaka. Kwenye mabano nimeweka kubishana na wakuu. Yaani unaweza usiwaogope ila unabishana nao. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa una ubishi ambao unabishana na watu wakubwa. Okay, sio kila mahali ambako unatakiwa kusema ndio, ndio, ndio. Kuna tofauti ya kubisha na kureason ama kujenga hoja. Ni vitu viwili tofauti. Bwana asifiwe. Biblia imeweka utaratibu wa respect. Mtu akishakuwa mkuu unapaswa kumheshimu. Ndio maana Yesu alipojibu jibu fulani kwa mkuu wa sinagogi, kwa kuhani mkuu, wale watu wakamwambia unamjibu hivyo kuhani mkuu? Unajua Yesu alisemaje? Anasema samahani, sikujua kama ni kuhani mkuu. Maana yake anasema ningejua ni kuhani mkuu nisingemjibu nilichomjibu. Kwa nini? Kwa sababu amewekwa kwenye renki hiyo. Whether amekosea au hajakosea, ni kuhani mkuu, lazima nimjibu kwa heshima ya kuhani mkuu. Bwana asifiwe. Sasa ngoja nikuonyeshe mtu mwenye kiburi alikuwaje. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10. Mwanzo 4:8 hadi 10. Mwanzo 4:8 hadi 10. Biblia inasema hivi: Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Akasema sijui, mimi nimekuwa mlinzi wa ndugu yangu. Cheki hilo jibu, ni mtu anamjibu Mungu. Achana na kwamba ni jibu la nani, anayejibiwa ni nani. Bwana anakuuliza ndugu yako yuko wapi? Mimi sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Najaribu kukupa tone ya unavyomjibu mtu jibu la namna ile. Huwezi kufikiria atasema Bwana mimi sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Ni sijui, kwani mimi mlinzi wa ndugu yangu? Wewe vipi Bwana Mungu, wewe vipi? Inawezekana Biblia kutaka kuendelea huko mbele kusema tuishie hapa. Yaani mwandishi wa Biblia alishtuka. Bwana asifiwe. Mimi sijui, kwani mimi mlinzi wa ndugu yangu? Cheki aina ya jibu hilo, kumjibu Mungu. Kumjibu Mungu. Bwana asifiwe. Ni level ya juu sana ya kiburi kilichokuwa ndani ya Kaini. Kiburi kizito. Kwa hiyo ukitaka kupima kama kuna kiburi, angalia jinsi unavyowajibu wakubwa. Angalia jinsi unavyowajibu wenye mamlaka. Angalia jinsi ambavyo una respond, una react kwa watu ambao wako juu yako. Kama unajibu pasipo hofu ya aina yoyote, kama una uwezo wa kuwabishia, ni ishara ya kwamba kuna kiburi kizito. Unaweza ukatofautiana nao mawazo, lakini namna yako ya kujibu ndio inayoonyesha wewe una kiburi au huna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Dalili ya pili, nakimbizana hapa muda ili tumalize kwa wakati leo, sitaki tuchelewe kutoka. Dalili ya pili, kusema uongo ili kuficha maovu yako ni ishara ya kiburi, ni dalili ya kiburi. Kusema uongo ili kuficha maovu yako. Hapo hapo kwenye habari ya Kaini, Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Anasema sijui. Alikuwa hajui. Kamuua, hawezi kutembea. Huwezi kusema labda nilimwacha hapa amehama. No, wewe umemuua. Kwa hiyo unajua alipo. Ungemwambia tu Mungu yuko sehemu fulani. Haleluya, haleluya. Lakini anasema uongo kwa maksudi ili afiche uovu wake. Mtu mwenye roho ya unyenyekevu hasemi uongo kuficha uovu, kwa sababu lazima atakuja kwa moyo wa kutubu. Huyo ndiye mwenye roho ya unyenyekevu. Mwenye roho ya unyenyekevu akifanya makosa hatafuti pa kujificha, anaenda alipokosea anasema nimekosa, nimekosa, naomba toba. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Labda huu mfano ni wa Agano la Kale, ngoja nikupe mfano wa Agano Jipya. Yuda na Petro wote walimkana Yesu. Wote walimkana Yesu. Yuda akamkana kwenye kiwango ambacho walimuuza. Aliporudisha vipande 30 vya fedha, Biblia inasemaje? Yuda akaenda kujinyonga. Petro alipomkana Yesu alifanyaje? Biblia inasema akakimbia akaenda kutubu. Ni kitu gani kinachotofautisha watu wawili? Ndani ya Yuda, ile roho ya wizi iliyokuwa ndani yake ilikuwa imeshatengeneza kiburi ya kwamba nawezaje kuomba msamaha sasa. Kumbuka Biblia inasema Yuda alikuwa ni mwizi. Alikuwa anaiba vitu vya kwenye sanduku la hazina. Kwa hiyo sisi tukitoa sadaka hapa USCF tunafikiri imekuja kwenye madhabahu ya Bwana. Sisi tunasema tumemtolea Bwana, Yuda anaenda zake kula nani chapati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile roho ikawa imetengeneza kiburi, kwa sababu amemuibia Bwana kwenye mission ya miaka yote hiyo mitatu, na Bwana hajawahi kumwambia wewe Yuda acha wizi. Ndani yake kuna kiburi kimeibuka. Alipokosea kwenye dhambi ambayo ni ultimate, hakupata nafasi ya kutubu. Kiburi kilimzuia kuona toba. Kiburi kinazuia kuona toba, kwa sababu kutubu ni kunyenyekea. Kwa hiyo kiburi kinakufanya wewe ujifiche kwenye dhambi zako. Unafanya dhambi lakini unahutaki kusimama na kusema Mungu nimekosa. Mungu nimekosa. Hutaki kusimama na kusema jamani nimetenda dhambi, nimekosea. Uko kwenye kikao umeongea neno ambalo sio sawa. Kiburi kinakwambia usiwaambie kwamba umekosea. Watu wanakwambia lakini ulichokisema mbona hakiko sawa. Kiburi kinakwambia unatafuta namna ya kukitetea kitu ambacho unajua wazi hiki hakiko sawa. Baada ya kusema jamani nimekosea wapendwa, hapo nimegafirika, naomba tu mnisamee. Unatetea hoja ambayo unajua kabisa hiki nimeshapotoka, lakini kwa sababu ya kiburi hauko tayari kurudi na kusema nimekosa.
Kwa hiyo unaijengea msingi hoja ambayo ni ya uongo. Ni ishara ya kiburi. La tatu. Kutotii maelekezo unayopewa. Kutotii maelekezo unayopewa. Ama na Mungu au na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya kiburi. Yesu alitupa ule mfano wa wale watoto ambao baba yao aliwatuma shambani. Mmoja akasema siendi, alafu baadaye akaenda. Mwingine akasema naenda, alafu hakwenda. Yesu akauliza, kati ya hawa nani aliyefanya vema? Wote wakajibu wakasema, huyu ambaye alisema haendi lakini akaenda. Kwa nini? Kwa sababu yeye alitubu. Kule kuenda ni kutubu. Huyu aliyesema naenda alafu asiende ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Hajatii maagizo. Nimekupa hapa habari ya Sauli. Mungu alipomwambia nenda kaangamize kila kitu huko, alafu akagoma, akarudi na vitu, anasema nimekuja kukuletea sadaka. Yaani mimi nimekwambia wewe kaangamize, alafu unakuja anasema nimekuletea sadaka. Hata ningekuwa mimi nakasirika. Nimekutuma kwenye terms of reference hizi, wewe unasema hizo terms of reference zako nafikiri ulikuwa umekosea, mimi nikaona nitengeneze za kwangu. Kwa sababu ndiyo maana ya alichokifanya Sauli ni kuamend terms of reference. Mungu amemwambia akafanye hiki na hiki na hiki, yeye akafika akasema, mimi nafikiri hapa Mungu alikuwa amekosea, mbona angefikiri vizuri angefanya hivi. Haleluya. Kutokutii maelekezo unayopewa ni kiburi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Cheki vizuri. Unaweza ukafikiri hili jambo kwenye mambo makubwa sana. Cheki kwenye assignment yako. Haleluya. Mwalimu anasema kusanya saa 4. Wewe unasema mimi nitakusanya saa 5. Mimi nitakusanya saa 4:30. Ukishakosa discipline ya namna hiyo, unaweza ukafikiri ni jamani tu imetokea. No, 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 no. Ni ishara ya kutokuwa tayari kutii maelekezo. Haleluya. Yesu asifiwe. Kiburi ni kitu kipana mno. Unapoambiwa ibada inaanza saa 2, alafu wewe bila sababu yoyote inayoeleweka, hata ambayo ukimwambia Mungu, Mungu nimechelewa kwa sababu hii, Mungu anasema ila kweli hiyo ilikuwa ni sababu. Wewe huna chochote, umechelewa, ni ishara ya kiburi cha kutokutii. Haleluya, haleluya. Ni kiburi, kwa sababu kiburi ni kutokutii. Ni kutokutii. Cheki maelekezo unayopewa, alafu angalia level yako ya compliance. Shida mojawapo ya kiburi, nimekwambia kiburi kinafuta perception ya toba. Kwa hiyo kuna wakati kiburi kinakupa wewe kutafsiria kwamba hichi ninachokifanya ni sahihi. Ndiyo maana ile Mithali 16:5 tuliyosoma inasema rehema na kweli. Ni lazima neno lije likwambie hiki unachokifanya sio sawa. Okay, sifa au tabia ya ngapi sijui? Ya 4 ya mtu mwenye kiburi, kupenda mabishano au mashindano na watu hata yasiyokuwa na faida au sababu. Kupenda mabishano au mashindano na watu hata yasiyokuwa na faida au sababu. Unakuta mtu ni mbishi, ni mbishi. Haleluya, haleluya. Mithali 21:24. Mithali 21:24. Mithali 21:24. Mithali 21 mstari wa 24. Mithali 21:24 nasema hivi: mwenye kiburi na kutakabari. Sikiliza vizuri. Mwenye kiburi na kutakabari jina lake ni mbishi. Sio mimi nimesema, ni Biblia ndio imesema. Mwenye kiburi na kutakabari jina lake ni mbishi. Kwa hiyo mbishi ni nani? Mbishi ni mtu mwenye kiburi na kutakabari. Ukimwambia mtu wewe ni mbishi, maana yake unamwambia una kiburi na unatakabari. Wewe ni mbishi, maana yake una kiburi, una kiburi.
Na kiburi. Ndio Biblia imesema mwenye kiburi na kutakabari jina lake ni mbishi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama unajikuta kwenye mazingira ambayo unapenda kubishana bishana, jambo ambalo ungeweza tu ukasema, okay, haya basi, haya basi, haya hamna shida, haya. Basi umeshinda, haya basi hamna shida. Sasa hamna, ngoja kwanza, tulia. Bwana asifiwe. Unakomaa kwenye kubishana. Biblia inasema ni kiburi. Ni kiburi. Mithali 3:30, Mithali 3:30, hapo hapo niseme mstari huu pia. Mithali 3:30. Mithali 3:30 inasema hivi: usishindane na mtu bila sababu. Usishindane na mtu bila sababu ikiwa hakukudhuru kwa lolote. Biblia inasema kama mtu hajakudhuru kwa lolote, acha kushindana naye, acha kubishana naye. Anasema nini? Haya, mwache basi. Lakini ukishaona wewe unakomaa na kushindana na watu bila sababu, watu ambao hawajakudhuru na lolote, mashindano yako hayana faida yoyote, ila uko interested kwenye kushindana tu, wewe una kiburi. Ni kiburi ndo kinakusumbua. Nitamwachaje sasa? Atajionaje kwamba ameshinda? Nikinyamaza mimi ataona ameshinda. Ngoja sasa. Yaani very simple. Ni kiburi. Hallelujah, hallelujah. Ya tano ya kiburi. Kudhani kuwa wewe ni bora kuliko wengine. Kudhani kuwa wewe ni bora kuliko wengine au kudharau wengine. Kudhani kwamba wewe ni bora kuliko wengine ama kudharau wengine. Haleluya, haleluya. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 unasema hivi: msitende neno lolote kwa kushindana. Connect na hiyo habari tuliyoitokea. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko yeye. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Nataka tuone kile kipande, kila mtu amuhesabu mwenzie kuwa bora kuliko yeye. Yaani kibibilia unapaswa kumuona mtu na kusema huyu yuko vizuri. Sasa njoo huku kwetu sisi duniani. Nani anayehubiri? Lukiko, sasa naenda kumsikiliza nini? Mbona atakachohubiri ni kama vile nakijua. Yaani ana kipi cha kunifundisha mimi. Inatukuta sana sisi wahubiri wa neno la Mungu. Tunachagua sana mahali pa kusikiliza neno. Sisi wahubiri ndio tunakutana sana na hiyo kitu. Kama wewe unahubiri injili, unajikuta kama kuna mtu mwingine anahubiri mahali, ukienda kumsikiliza, ukijitahidi ukaenda kumsikiliza, kwanza unataka usiende kumsikiliza, ila ukijitahidi ukaenda kumsikiliza, kila akihubiri unasema, sasa Paulo, mbona huo mstari aliotumia sio wenyewe? Angetumia mstari huu. Bwana asifiwe. Angetumia mstari huu ingekuwa na maana sana. Unajua pale? Yaani hapo amesahau na kile pale. No, wewe ndio Roho amekupa hicho. Yeye Mungu kampa kile. Kwa nini unataka Roho afundishe jambo lile lile alilokufundisha wewe na amfundishe na huyu? Ni kiburi. Kwa hiyo ukisikiliza hivyo unasema, mimi kesho siendi. Anachohubiri nakijua. Ni kiburi cha kutokutaka kushuka na kuwahesabu wengine kwamba na wao ni bora. Haleluya, haleluya. Sasa sio tu kwa wahubiri, hii kitu inatokea kwa watu wengi tu. Ukimtazama mwenzio unasema, nani huyo? Hana la kunisaidia, achana naye. Hujakutana na watu Mungu anaowatumia. Mtumishi wa Mungu Daudi anahubiri asubuhi hapa habari za watu. Kama ukipata nafasi njoo asubuhi. Kitu cha muhimu mno. Unaweza ukamtazama mtu ukamdharau, lakini tuulize tunaotumika ama tunaohusiana na watu. Mimi niligombea urais hapa. Hebu nifikiria kama nikigombea urais hapa nitachukua walokole wakacheze madebe kule. Fikiri vizuri.
Nitachukua mlokole hapa akacheze singeli kule ili watu waje kwenye mkutano wa kusikiliza kampeni? Hakuna mlokole atakayeenda. Otherwise tuseme ni kampeni za mapambio. Lakini kimsingi nitahitaji watu wa kucheza singeli. Kwa hiyo wakati ule nilipokuwa nagombea urais, nilikuwa nimeokoka, nilikuwa makamu mwenyekiti wa Uscf, nilikuwa coordinator wa GKB, kwa hiyo upako ulikuwa ni topmost. Lakini nilipofika kwenye kampeni nasema Mungu, nahitaji watu wa kuamsha amsha. Na wakaibuka. Dada mmoja anaitwa Eliza Kayawaya, siwezi kumsahau kwenye maisha yangu. Alikuwa anakata viuno vya kutosha kwenye kampeni. Watu wanakuja kwenye kampeni wamtazame Kayawaya. Na mimi napata hapo nafasi, kwa sababu wameshakuja kumtazama Kayawaya, na mimi napata nafasi ya kupigia kampeni. Bwana asifiwe. Sasa unaweza ukafikiri huyu si hayupo kanisani, huyu mtu hafai. No, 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 no. Kila mtu kwa zamu yake. Tunakuja kwa Kristo kwa zamu yetu. Huwezi kuelewa huyo mtu ambaye hajaokoka anafanya kazi ya Mungu kwenye kitu gani. Heshimu kila mtu, usimdharau mtu yeyote yule. Ukipata neema ya kumwambia Yesu ni Bwana, mwambie aje kwa Bwana, usimwache huko kwenye giza, lakini usimdharau kwa sababu yuko gizani. Nilienda kuhubiri Mbeya, miaka kadhaa imepita. Oh Yesu wangu, muda ushaisha. Nilienda kuhubiri Mbeya. Ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza kwenda Mbeya. Nimeitwa kwenye semina kanisa moja kule. Nikapanda basi hapa Msamvu. Alafu mimi sijui kama mimi najua nikifika basi litakapokuwa limeisha ndio Mbeya hapo. Kumbe nimepandishwa basi linaloenda Kyela. Natakiwa nikifika Kiwila pale nishuke. Si ndio? Watu wa Mbeya. Hivi ni Kyela wapi kule unapitiliza unapita Kiwila huko kwenda mbele. Bwana asifiwe. Natakiwa nifike pale nani, nifike wapi pale mnasema nyinyi? Uyole, nifike Uyole, nishuke ili niingie Mbeya mjini. Mimi sina habari, mimi najua gari likifika mwisho hapo ndo Mbeya. Kwa hiyo nimetulia tu. Nimewauliza wale watu safari kama huko nitafika kwenye saa ngapi? Kwenye saa 1:30, saa 2 utakuwa umeshafika. Basi sawa. Imefika saa 3 usiku. Mimi sijafika Mbeya. Nikaenda kwa conductor, samahani, hii gari inaenda Mbeya? Sasa wewe unaenda Mbeya? Ndio. Ala. Mbona wa Mbeya wameshashuka pale Uyole wote? Ayalwe. Kwa hiyo nasema wewe bwana, labda tukakushusha Kiwila pale. Ukishuka hapo Kiwila utafanya utaratibu. Saa 3 usiku. Sasa mimi sijui hata hapo Kiwila panahusiana na kitu gani. Kwa nikashuka pale Kiwila. Niliposhuka tu pap, akaja mlevi mmoja kunipokea. Ase karibu karibu. Unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda Mbeya. Mbeya? Saa hizi? Nikamwambia mimi naenda Mbeya. Basi ili bwana, kumbe ilikuwa nataka nishuke kule, mimi sikujua, nimepitiliza niko hapa. Akaniambia sasa hivi kupata gari ya kwenda Mbeya ni bahati nasibu sana. Lakini tukaekae hapa tusubiri, unaweza ukapata. Ukikosa utaenda kulala kwangu. Nikimcheki mtu, nikimcheki anayesema utaenda kulala kwangu, moyo unasema wewe, hapo Mkristo ushike moyo. Kwa tukakaa kama nusu saa baadaye akasema ndugu yangu hamna gari, twende ukalale. Nikamwambia hatuende kwako. Hakuna guest hapa, hakuna lodge yoyote karibu. Akasema ipo. Sasa nilikuwa na libegi langu fulani hivi. Akasema ngoja nikubebee mzigo wako. Tukazunguka tukaenda kwenye ya kwanza, hakuna nafasi. Sasa ngoja nikutafutie nyingine. Sasa pale hakuna guest nyingi kwa sababu ni kamji kadogo. Akanipeleka sehemu nyingine tukakuta ka guest ka ajabu ajabu, lakini ndio kalikobaki. Nikamwambia basi nakushukuru ndugu yangu, nikampa kidogo kiela chake cha kuzunguka zunguka, nikamaliza. Ghafla nilipotulia nikasema, hivi nisingenimpata huyu mlevi, nani angenisaidia? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Nani angekuwa tayari kuzunguka zunguka na mimi huku? Kwa hiyo unaweza ukafikiri kama vile mtu ameletwa ukamdharau, lakini ni kiburi ndicho kinachofanya mambo ya namna hiyo kwenye maisha ya watu. Ukijitazama wewe unajiona wa thamani, alafu wengine unaweka huku chini. Kiburi ni hatari kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Muda wetu umekwisha kabisa kabisa. Naomba tuishie hapa kwa leo.
Lakini ninachotaka tupate nafasi walau ya dakika 2 kuomba Mungu aondoe kiburi ndani yetu. Haleluya. Inawezekana ukijichunguza unaona kuna mahali kabisa kwenye hizi vitu nimevisema. Naomba tusimame, naomba tusimame. Inawezekana kwenye hivi vitu nilivyovisema kuna mahali unaona kwamba kuna kiburi kimekaa ndani yako. Usiogope kuja kwa Yesu na kumwambia Bwana, niondolee hichi kiburi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawapinga wenye kiburi, bali anawapa wanyenyekevu neema. Maana yake hawezi kuwa upande wako kama kiburi kimekaa ndani yako. Anaweza akawa ndani yako akakusaidia kutokea ndani yako, lakini kuna msaada Mungu anahitaji kuutoa akiwa upande wako, na akitazama kiburi ndani yako anasema neno langu linasema Mungu anawapinga wenye kiburi. Kama kuna kiburi kinakusumbua, piga hatua ya kuja hapa mbele tupate nafasi ya kuomba. Naomba mnitolee hii. Lakini kama unaona kuna roho ya kiburi inasumbua maisha yako, pata nafasi uje mbele. Uje mbele hapa chap chap, kwa sababu muda wetu umeshaisha, ili tusiendelee kumkwaza muongoza ratiba. Chap chap tuje hapa mbele. Tuombe mbele za Mungu ili roho ya kiburi itutoke. Ili roho ya kiburi itutoke. Kama ni kanisa zima mje mbele, kama ni nani njoo huku tuombe ili neema ya Kristo iachiliwe, kiburi kiondoke. Inawezekana hautii, inawezekana unadharau watu, inawezekana unajiona wewe ndio thamani sana kuliko wengine. Mungu afanye mabadiliko. Mungu afanye mabadiliko. Siku ile tulipokuwa kwenye ule mkesha na huyo ndugu yangu, Roho Mtakatifu alipoleta hiyo ajenda ya kiburi, kulikuwa kuna rafiki yetu kabisa, alikuwa anaendesha semina pale Dar es Salaam mjini, na sisi tulikuwa Dar es Salaam. Lakini tukawa hatuendi kwenye ile semina kwa sababu tunasema nani anahubiri? Fulani. Sasa fulani atakuwa na kitu gani kipya cha kutulisha sisi? Kwa sababu tulikuwa tunajiona kama vile tunaijua Biblia sana. Roho Mtakatifu akatuambia hicho kutokwenda kwenye hiyo semina ni kiburi. Kujiona wewe umekamilika ni kiburi. Kujiona hauhitaji msaada wa wengine ni kiburi. Hata kama darasani wewe ndo unapata ma first class, ndo unapata ma GPA ya juu, ukifikiria kwamba hauhitaji mtu mwingine wa kukusaidia ni kiburi na ni hatari kwenye maisha yako. Kinaweza kikuathiri kwenye masomo yako, lakini ni nature ambayo itakuja kukuathiri mbeleni kwenye maisha mengine, kwa sababu sio kila mahali wewe utakuwa bora. Pata nafasi ya kumwambia Yesu, ondoa kiburi ndani yangu. Achilia moyo wa unyenyekevu, achilia roho ya unyenyekevu, ili neema ifunguliwe. Weka mikono yako juu mpaka kule nyuma, weka mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, waujua moyo wangu. Naomba kwa damu yako takatifu nisamehe nilipoishi maisha ya kiburi, niliponenda kwa kiburi, nilipotenda kwa kiburi. Naomba unisamehe. Wewe wanijua kuliko ninavyojijua. Natubu mbele zako kwa moyo wa dhati. Niko tayari kubadilika. Naomba damu yako inisafishe sasa, inisafishe sasa, iondoe kiburi ndani yangu. Naomba rehema, kwa sababu imeandikwa, uovu unasafishwa kwa rehema na kweli. Nimesikia kweli, sasa naomba rehema. Ee Bwana, nirehemu madhara yaliyotokana na kiburi kwenye maisha yangu. Bwana nirehemu, unisafishe leo kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani, na ufungue moyo wangu, kiburi kianguke, kiburi kiondoke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kiburi, iwe ni cha kurithi au cha kujitengenezea, kwa damu ya Yesu iondoke ndani yangu. Bwana, nipe unyenyekevu, nipe kunyenyekea, nifundishe kunyenyekea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Weka roho ya unyenyekevu ndani yangu tangu sasa hata milele, kwa jina la Yesu. Nenda kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu, ondoa roho ya kiburi ndani ya kanisa lako, Ondoa kiburi ndani yako, ondoa majivuno, ondoa ubishi, ondoa kutokutii, ondoa kutokuheshimu wengine, ondoa kudharau wengine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ondoa kutokutii mamlaka, ondoa kiburi ndani ya moyo wetu, ondoa kiburi ndani ya jina la Yesu Kristo. Ninalibariki jina lako takatifu Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako iliyokuu sana. Naomba mimina unyenyekevu ndani yetu e Bwana. Naomba mimina unyenyekevu ndani yetu e Bwana. Utupe unyenyekevu siku zote za maisha yetu. Maana wewe ndio Mungu umeinuka juu kuliko vitu vyote. Katika jina la Yesu Kristo ninakuomba na kukuamini Mungu wetu. Amen. Unaweza kurudi mahali pako pa kuketi wakati unamshukuru Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya siku hii. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya kutukumbusha ya kwamba Bwana wewe unataka kuwa upande wetu, lakini kuna mambo ya kuyatengeneza ili tuweze kukaa na wewe upande wetu. Asante kwa ajili ya kila mtu ambaye amepata nafasi ya kulisikia neno hili. Naomba Bwana mbele zako ya kwamba likawa ni mbegu njema itakayokuzalia matunda. Watoto wako wakuone katika maisha yao wakiweka mabadiliko na ukileta ushindi kwa ajili ya utukufu wa jina lako takatifu. Asante kwa ajili ya siku hii njema Mungu, tupe na neema ya siku ya kesho, utupe na chakula cha siku ya kesho pia, katika jina la Yesu Kristo na tuseme amen. Mungu akubariki. Karibuni viongozi.